Majina naitwa Sunday Charles kutoka Mtwara Masasi. Tulikuwa kijiweni tumekaa tunapiga story, mara ghafla bodaboda zinapita. Oh, washikaji, Kibo kunawaka moto. Kunawaka moto, tukaamua tuwashe pikipiki zetu tuje Kibo kusaidia sababu hii ni sehemu yetu ya burudani. Tulipofika hapa, kweli tulikuta moto ndio kwanza ulikuwa unaanza. Kadri inavyozidi masaa yanavyozidi kwenda na moto ndio unasogea. Kwa hiyo likawa limekuja lile wanaita rectifier, hata sijui. Wanaita lile zima moto. Kwa hiyo lilivyofika likawa linasaidia kutoa maji. Wakaleta pipe kwa ajili ya kutoa maji. Kwa hiyo maji yalikuwa hayana nguvu. Kwa hivyo ikabidi ikatulazimu tuchukue mandoo kwa ajili ya kukinga yale maji kwa ajili ya kuuzima moto. Tunashukuru Mungu tumefanikisha kuuzima moto. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kutuletea uwezo wa gari, sababu gari tuliokuwa nayo ni dogo zaidi. Kwa hiyo wangetuletea lenye uwezo ambalo la kuweza kuzima moto kwa faster.
Tunaomba serikali, make majanga ya moto kila siku yanatokea na ajali siku zote hazina kinga, lakini serikali ina maana katika jambo la majanga yani bado hawajajipanga sana Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie, maana matatizo hayana mwenyewe na mwisho wa matatizo ni lawama.
kabisa kabisa, kiongozi. kabisa,
Zimamoto wamechelewa, zimamoto hawana maji, lakini sio zimamoto kama wafanyakazi wa zimamoto kama hawana maji au hawataki uweledi wa kazi zao, lakini serikali inashindwa kuwawezesha katika vitendea kazi inapotokea majanga. Kwa maana mtu mwingine yani kama mfanyakazi wa zimamoto anajitolea yeye kama yeye, lakini wakati huo serikali ina jukumu, inajua utaratibu wote, ina jukumu la kuwawezesha, maana vitendea kazi ndio muhimu. Vitendea kazi ni hafifu, hawana magari, magari mabovu, magari hayana maji, wafanyakazi wachache, dharura, maji hakuna. Sasa tunafanyaje? Na moto unawaka, ina maana tunafanyaje? Kwa hiyo tunachokiomba serikali iangalie hili, sio inapotokea ajali baadaye ionekane ndio tulaumiane. Tuzingatie tahadhari.
Tukio la leo nimelipata kwa sababu nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu kipindi niko nyumbani, nikaambiwa Kibo inawaka moto, na kweli nimetoka nyumbani nimekuja Kibo nimeikuta inawaka moto. Moto unawaka kwa ajabu tofauti na vile tulivyokachukulia na nilivyokaambiwa. Baada ya kufika Kibo, kutokana na mazingira na mimi ni fans wa Kibo, kama hivyo unavyoniona, nimeloa jasho, nimeloa maji. Nilikuwa shuhuda namba moja na nilikuwa msaidizi namba moja, kwa sababu nimesaidia kuzima moto mpaka umefikia hatua mwisho, moto umeisha.